Hamjambo ndugu zangu, na imani mko salama na mnaendelea kupambana hapa na pale. Tunawashukuru sana, lakini natoa pole za dhati kwa kupotea kwetu kwa takribani siku kama 4-5. Hamjapokea taarifa yoyote ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea Yuhoma, zaidi ya mambo mengine tu ya kawaida, ukiachilia mbali mambo ya kigeopolitics. Hii inatokana na changamoto kubwa ambayo tumeipata kama Yuhoma team, na tumeipata kama Team Russia, Team KGB, tumeipata kama wana geopolitics wote ambao mmekuwa mkifuatilia chaneli hii kwa mapenzi makubwa sana. Ni kwamba nasikitika kuwatangazia kwamba wakati vita vikiendelea huko duniani, na sisi kwenye chaneli yetu nako kuna vita kubwa sana ambayo inaendelea. Kwa kipindi kirefu sana wamekuwa wakituonya juu ya uripoti wa taarifa ambazo tunazitoa, lakini kwa sababu tulikuwa tumechagua mlengo wa kuripoti ukweli wa kinachoendelea duniani na ndo msimamo wetu mpaka kuingia kaburini kwetu, ni kwamba wenye mamlaka hao wazungu hao wameamua kuondoa kabisa kitu kinachoitwa matangazo katika chaneli yetu ya Yuhoma, na sababu za kuondoa hazielezeki. Hakuna sababu yoyote ambayo imewekwa kwamba hii ndio sababu ya msingi ambayo wameamua kuondoa matangazo hayo. Lakini kubwa ambalo wanalisingizia, wamesema tumekuwa tukiripoti tunakiuka baadhi ya vitu ambavyo wao hawataki viwe aired. Hii ndiyo sababu kubwa ya msingi sana. Kwa hiyo wameamua kuiondoa hiyo mfumo wa malipo na wamefunga kabisa katika chaneli zote ambazo tulikuwa tunazimiliki. Kwa hiyo hili ni pigo moja zito sana. Tunaanza tena from zero kwa kile ambacho wanakifanya. Na bad enough ni kwamba wanazungumza kwamba kama tunataka tena basi tufute content zote ambazo tuliziweka ambazo nyie mmezifuatilia kwa kipindi kirefu zaidi. Although hilo ni moja kati ya pigo kubwa sana, lakini wanasema mwanajeshi huwa harudi nyuma. Kwa hivi sasa tafungua channel nyingine ambayo inaitwa Guido Media, ambayo ndugu zangu ninawaomba popote utakapoiona usiache kusubscribe, usiache kushare na ndugu jamaa na marafiki, ili waweze kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi ambazo zinahusiana na kile ambacho kinaendelea. Hii itakuwa ni mpya kabisa ambayo tunaianzisha, na kwa sababu sisi tumeshakuwa timu ya watu wengi, watu wengi sana, basi ninawaomba ndugu zangu tuendelee kusapotiana kama ambavyo tulikuwa tunafanya kipindi cha nyuma. Hiyo Guido Media itakuwa ina deal na masuala haya haya, yani tutakuwa tuna deal na mambo haya haya, lakini katika mfumo wa uchambuzi zaidi. Lakini hatuwezi tukasema tuanze kuripoti vitu vya uongo eti kwa sababu tunataka kuwafurahisha watu fulani. Hilo jambo haliwezekani. Kubwa zaidi ni kuendelea kutupa support. Kwa wale ndugu zangu ambao wapo kwenye group letu la Team Russia, hii taarifa niliwapa na of course walinipa ushauri, walinipa ushirikiano mkubwa sana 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 sana. Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu. Ukiona Guido Media basi ujue hiyo ni online ya Guido ambayo ndio tutakayokuwa tunaifanyia kazi sasa hivi. Lakini kubwa ni kwamba huko magharibi Trump amesema anafikiria tena kuanza mashambulizi ya anga dhidi ya Iran, huku mazungumzo ya Kigoma ambapo anadaiwa kuzingatia kuanzisha tena mashambulizi ya anga dhidi ya Iran, huku mazungumzo ya amani yakionekana kukwama, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa. Trump anasema masharti ya karibuni ambayo yamewasilishwa na Iran hayakubaliki kabisa, na kuongeza kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwezi uliopita yapo katika hali mbaya na yanaweza kuvunjika muda wowote ule. Kwa mujibu wa taarifa, alitarajiwa kukutana na timu yake ya usalama ya taifa kujadili hatua zinazofuata, ikiwemo uwezekano wa kuanzisha tena Operation Project Freedom ambayo inalenga kuongoza meli kupitia Strait of Hormuz pamoja na kurejesha mashambulizi ya anga ili kushambulia asilimia 25 ya malengo ambayo yamebainishwa na Pentagon, lakini ambayo hayajashambuliwa hadi hivi sasa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na tathmini ya CIA, wameripoti kwamba Iran bado ina takriban asilimia 75 ya vifaa vyake vya kurushia makombora vya kabla ya vita na karibia asilimia 70 ya makombora yake, hali ambayo inamaanisha inaweza kuhimili mzingiro wa kijeshi wa majini na Marekani kwa miezi 3 hadi 4 mfululizo. Trump alisitisha Project Freedom ndani ya masaa 24 baada ya kuitangaza kufuatia ombi kutoka Pakistan ambayo imekuwa mpatanishi katika mgogoro huo. Ripoti nyingine zinadai kwamba Hiyo pia ilichangiwa na kukataa kwa Saudi Arabia kuruhusu Marekani kutumia vituo vyake vya kijeshi na anga yake kusindikiza meli kupitia pale Hormuz. Mjadala huu unazidi kushika kasi baada ya mpatanishi mkuu wa Iran Mohamed Bagher Ghalibaf kusema Marekani haina chaguo jingine isipokuwa kukubali masharti ya Teheran. Alisema kadri wanavyoendelea kuchelewesha ndivyo walipa kodi wa Marekani watakavyolipa gharama kubwa zaidi. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na Ghalibaf. Na huyu bwana spika wa bunge la Iran Ghalibaf alionya jeshi la Marekani kwamba Iran iko tayari kuwashtua maadui, kuwashangaza, ambapo amesema vikosi vya jeshi la taifa hilo vipo tayari kutoa jibu kali na la kushangaza kwa yeyote atakayethubutu kulishambulia taifa hilo. Na alizungumza, anasema Iran ipo katika hali ya juu ya utayari wa kijeshi na kwamba maamuzi yoyote ya kimakosa kutoka kwa maadui wake yataanza kupokea matokeo mabaya zaidi. Na nukuu, anasema vikosi vyetu vya kijeshi viko tayari kutoa jibu la kufundisha kwa uvamizi wowote. Mikakati mibaya na maamuzi mabaya daima huwa yanazaa matokeo mabaya. Dunia nzima tayari imeelewa hilo na tuko tayari kwa chaguo zote, watashangazwa, alizungumza Bwana Ghalibaf. Anasema njia nyingine yoyote haitafikia mafanikio yoyote zaidi ya kushindwa mfululizo. Kadri wanavyoendelea kuchelewesha ndivyo walipa kodi wa Marekani watakavyolipa gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo inazungumzwa na huyo bwana Ghalibaf ambaye anatarajiwa kwamba pengine huenda angekuwa ndiye kiongozi mpatanishi ambaye anaeleweka na pande zote, lakini naye anakwambia Wamarekani walichokuwa wamekitafuta watakipata na pengine wanaweza wakakipata katika ubaya zaidi. Hii inaitwa ubaya ubwela. Iran pia imempa onyo Trump, wanasema tulikushinda vitani, tutakushinda hata kidiplomasia. Mshauri mkuu wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran anaitwa Ali Akbar Velayati anasema Marekani haitakuwa na uwezo wa kuishinda Iran kwenye medani ya diplomasia baada ya kushindwa kwenye uwanja wa mapambano ya kijeshi. Kupitia ujumbe aliochapisha kwenye ukurasa wa X, Varel anasema rais wa Marekani anakosea kufikiri kuwa anaweza kuilazimisha Iran kukubali masharti ya kumaliza vita vilivyosimama kwa makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi April. Anasema tulikushinda vitani, usiwahi kudhani kwamba utaibuka mshindi kwenye diplomasia, amesema Velayati. Anasema Trump anasema Iran haitacheka tena, huku akijigamba kwa kusisitiza vita kwamba amesitisha, lakini bado anaitishia Iran kana kwamba anaamini uongo wa Pentagon unaoficha majeruhi makubwa ya majeraha ya wanajeshi wa Marekani utakuwa una maana. Anasema Bwana Trump, usidhani unaweza kutumia utulivu wa leo wa Iran na kuingia Beijing kama mshindi. Kwanza jifunze alfabeti ya mpangilio mpya wa siasa za kijiografia katika ukanda wa Asia ya Magharibi. Anasema hatua za Iran katika kujibu wanachokiita uchokozi wa Marekani na Israel, ikiwemo mashambulizi ya kijeshi dhidi ya malengo mbalimbali na kuanzishwa kwa kanuni mpya za usafirishaji katika Ghuba ya Uajemi, zimebadilika kabisa mizani ya nguvu katika eneo hilo. Yaani hii ni kauli ambayo inaongeza mvutano zaidi na ni kauli ambayo inawaambia Wamarekani mjipange, yani mjipange vizuri zaidi, kwa sababu adui wa adui yenu kajipanga zaidi. Hii ndiyo kauli ambayo inazungumzwa na wa Iran. Hii ni ripoti ambayo nikasema niwaambie, lakini kubwa zaidi naendelea kuwakumbusha ndugu zangu kwamba sasa hivi muda wowote ule tayari mtakuwa sasa mnapokea ripoti kutoka Guido Media na tayari kila kitu kiko sawa. Msiache kuniunga mkono, kunisupport kwa sababu nyie ndio familia yangu. Maisha yangu yote nimeyadedicate kwenu na nyie mmekuwa mkiniamini kwa kipindi kirefu zaidi, na tunasema hatuwezi tukakubali kurudisha majeshi nyuma eti kwa sababu mwanajeshi mmoja ameuawa. Hapana, mwanajeshi mmoja akiuawa vitani, basi tunaangalia namna gani ya kumstiri au kumrudisha katika eneo ambalo litakuwa ni salama zaidi, halafu wanajeshi wengine wanasonga mbele, na hii ndiyo kanuni ambayo tunaenda nayo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.